Kwa majina naitwa Hawa Mchafu Chakoma, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Pwani. Leo ni katika mwendelezo wa ziara zangu ya kuhudhuria vikao vya baraza la UWT kwenye wilaya tofauti tofauti za mkoa wa Pwani. Leo niko katika wilaya ya Rufiji katika baraza lao la kawaida kabisa la kikanuni. Nianze kwa kuwapongeza viongozi wa chama na serikali kwa upande wa wilaya ya Rufiji kwamba wamepokea hela za mradi wa Uviko za bilioni 1 na milioni 350. Sambamba na hilo, katika fedha hiyo ambayo walioipokea kwa jumla wameweza kupata madarasa ya sekondari, vyumba vya madarasa 36 kwa upande wa shule sekondari kwenye kata zetu tofauti tofauti, lakini wameweza kupata madarasa 12 ya shule shikizi, shule za msingi shikizi kwenye maeneo tofauti tofauti. Ni jambo kubwa, tunaendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu kwa mwaka huu wa 2022 ni kwamba haijapata kutokea watoto wote waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza ikifika tarehe 17 mwezi wa kwanza watoto wote wanaenda kuanza shule. Hakutakuwa na chaguo la pili, second selection vya kusubiria vyumba vya madarasa, kwani hata tulipopita pita ama kwa taarifa ambayo tumeipokea kutoka kwa mkurugenzi ama niseme DC ametuwasilishia kwamba mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Rufiji tayari ameshakabidhi madarasa yote kwa DC kwamba tayari tarehe 17 watoto kupokelewa na kuanza masomo,
Naitwa Meja Edward Floyd Ngwewele, mkuu wa wilaya ya Rufiji. Kwa ufupi, mkurugenzi wa wilaya alishakabidhi madarasa 48 ambayo tulipewa pesa na kutoka kwenye pesa za Uviko jumla milioni 720 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ya sekondari, madarasa 36, lakini pia tulikuwa na milioni 240 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ya shule shikizi, madarasa 12 katika shule 5. Mpaka kufika tarehe 31 tukawa tumeshakamilisha ujenzi wa vyumba vyote 36 kwa maana ya sekondari, lakini pia na vyumba 12 kwa shule shikizi zote, ikiwa na ofisi 5 katika shule za shule shikizi kwa ajili ya walimu, lakini pia ofisi 10 kwa shule za sekondari, lakini pia vyumba vyote vikiwa na madawati yake. Ujenzi unaendelea wa vyumba 34 ambayo kufika tarehe 10 tutakuwa tumeshakamilisha. Lakini tumeenda mbali zaidi katika shule shikizi ambazo zimejengwa kwa kupitia pesa za Uviko 19, kila shule tumeshatoa pesa kwa ajili ya ujenzi wa vyoo. Ujenzi huu unaendelea, tunatarajia inapofika tarehe 12 tutakuwa tumeshakamilisha ujenzi wa vyoo hivyo.
ambapo sio madarasa ya mchezo mchezo, ni madarasa ya kisasa kabisa, level ya international, maana unakuta kuna tiles, kuna aluminium, bati za kigae. Kwa hiyo hali ya mazingira ya madarasa yetu kwenye mashule yetu inavutia, inapendeza, na tunaamini wanafunzi wakipata utulivu wakasoma kwenye chumba ama kwenye darasa ambalo liko limewekwa vizuri sawasawa, tunaamini utulivu wa akili unapatikana na tunataraji matokeo mazuri ifikapo mwakani. Watoto wengi watafaulu kufuatia mazingira ya darasa yako yanavutia. Leo kumpongeza Mheshimiwa Rais kwani tumeweza kupata nyumba za watumishi wa sekta ya afya, lakini pia tumeweza kupata jengo la dharura kwa ajili ya wakina mama. Mimi nikiwa kama mbunge wa viti maalum kuwakilisha wanawake, ninapata hamasa na faraja ya kumpongeza Mheshimiwa Rais kwani ameweka afya kipaumbele. Lakini tukiacha yote hayo, pongezi zaidi tena ziende kwake Mheshimiwa Rais, kwani ni taarifa ambayo tulipokea bungeni, kila mkoa unaenda kupata shule moja ya wasichana. Sasa faraja kubwa iliyoje, shule ya wasichana kwa mkoa wetu wa Pwani imekuja kwenye wilaya yetu ya Rufiji kwenye kata ya Chemchem, tunaenda kupata pale shule ya hostel ya watoto wa kike. Ni jambo la kumpongeza sana na kufurahia Mheshimiwa Rais na fedha hizi ambazo zinaendelea kuja katika wilaya yetu ya Rufiji. Sambamba na hilo, pia tumepokea hela za miamala ya tozo ya simu ambapo tumeenda kujenga kituo cha afya katika kata ya Ngorongo. Kwa hiyo yote ya yote tunampongeza Mheshimiwa Rais, amefanya kazi kubwa, na hii tunazungumza bado ni miezi yake 9, lakini kazi aliyoifanya ni takribani ya miaka 3 mpaka 5.
Kiasi cha shilingi bilioni 10 tumepokea kiasi cha shilingi bilioni 7 ikiwa fedha za mapato ya ndani ya halmashauri, lakini fedha za ruzuku kutoka serikali kuu. Tumepokea fedha za uviko, fedha za mpango wa maendeleo na ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya uviko 19 ya shilingi bilioni 3, bilioni 1 milioni 350. Katika fedha hizo kiasi cha shilingi milioni 720 ni fedha kwa ajili ya ujenzi wa vyumba 36 vya madarasa kwa shule za sekondari, milioni 240 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba 12 vya madarasa katika shule shikizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa taarifa mpaka sasa vyumba hivyo vimekamilika.
Naitwa Mwajabu Wes Mkeyenge. Madarasa tofauti yalivyokuwa yamejengwa zamani na sasa hivi. Sasa hivi yanajengwa madarasa chini ya uongozi Mama Samia Suluhu Hassan, madarasa ambayo kwamba yanaweza kupitisha mwanga kuzuia magonjwa ya kuambukiza, kwa mfano corona.
Yangu naitwa Fatuma Juma Ndee, katibu wa UWT wilaya ya Rufiji. Kwa kweli kwa wilaya ya Rufiji tunampongeza Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mama anafanya kazi na kazi zake zinaonekana.